Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Mwenye kununa mwacha anune. Hata Nyerere alisema ukiwa kwenye mapambano, basi wewe kama unaamua kusema ukweli, basi usije ukajaribu kutumba kisogo. Mimi nitaendelea kusema ukweli. Mwenye kuchukia wacha achukie, mwenye kununa acha anune. Hakuna naye nitoa mimi majoe kunileta hapa uwanjani. Kila mmoja anatoka na nauli yake, anakuja na kiingilio chake, anakwenda na nauli yake, anarudi majumbani kwake. Lakini wanachotufanyia kama sisi wana Yanga, mimi kwa kweli natamani mtu nimkamate hata mtu nimsage ngumi.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia Yanga ndo, ukiangalia hata kwenye bendera ya taifa ina rangi hiyo hapo haikosekani, njano na kijani. Leo hii Yanga tangia ligi imeanza inazalilishwa, tangia ligi imeanza Yanga ni inakamata nafasi ya pili, yani inakamata kwa masaa. Kama kuna mechi kesho inafuata ambayo yupo chini ya Yanga hapa, basi kesho Yanga anaporomoka tena mabonde kuinama huko. Basi tena mechi inayofuata kinachofuata tena Yanga ananusa tu nafasi ya pili, kinachofuata mabonde kuinama. Sasa ina maana huu unaonekana ni udhalilishaji, na lazima tuseme hii mechi watu wamepiga mpunga.
Kivipi?
Hii mechi watu hivi mimi nataka nikuulize, hivi kuchukua ubingwa na kumnusuru hiki kitimu cha mabonde kuinama bora nini?
Anatoa mpunga ni nani?
Sasa kwani wao huoni?
Sijaona.
Mimi nimekwambia hapa watu wamechukua mpunga pale, viongozi wa Yanga wamechukua mpunga kukinusuru hiki kitimu kisiporomoke daraja. Ukweli lazima ueleweke. Hivi mimi nataka nikuulize, kwa nini mechi za Simba na Yanga, kwa nini zile kamati waga zinarudishwa, timu inacheza tena? Kama wangekuwa wanacheza ile mechi ya tarehe 4, wakicheza mechi ya tarehe 8, kama angekuwa anacheza vile vile mpaka sasa hivi tungekuwa tunahesabu kombe hili liko Jangwani. Lakini kinachofanyika hapa sasa, ikicheza Yanga mechi zile ambazo Simba na Yanga, kamati ile inavunjwa moja kwa moja, basi tayari ile kamati inapelekwa inako kujua wenyewe, wanasubiria tena tarehe 8 inacheza Yanga, wanaleta tena kamati tena nyingine ile ile tena, wao watajua wanaenda kwenda kuitafuta, wanakuja I say, yani unajua ni hasira, ujue ni zaidi ya hasira. Yani ipo siku. Unajua shabiki kwanza hana mkataba pale Yanga. Shabiki yeye anakuja hapa kujitolea kuja kuishangilia timu. Hakuna mkataba, lakini wao wanakaa pale kwa mkataba. Ipo siku lazima pale kiongozi atakuwa ingii mtu pale. Huu ni udhalilishaji ujue. Tutachoka kuongea kwa maneno, ipo siku tutaongea kwa ngumi.
Kwenye mkifungwa ndio udhalilishaji, lakini sio mpira kawaida.
Sio tukifungwa wewe Yanga hawezi kufungwa na mabonde kuinama hawa.
Kwa nini usifungwe?
Hakuna kitu kama hiko. Huu ni wewe kitimu cha kuifunga Yanga hiki. Wewe angalia hata uchezaji wa Yanga. Kwani mechi tarehe 8 ilikuwa lini? Si juzi tu. Hebu angalia mpira aliocheza Yanga tarehe 8. Mpaka watu wenyewe walisimama, hata rais wa CAF mwenyewe alisema hawa kweli sasa ni wananchi. Sasa angekuwa anacheza kama pale, tusingekuwa tunakamata nafasi ya pili, nenda nenda rudi nenda rudi, nafasi ya pili, mara nafasi ya 8. Kwa hiyo ina maana hii nembo sasa wanaichafua wale viongozi waliokuwepo pale Yanga. Ipo siku pale atakuwa ingii mtu, ndugu yangu. Tushachoka mambo haya. Hapa mimi nimekwambia hivi, watu wana hasira sasa hivi. Usione watu wananong'ona nong'ona. Angalia sasa hivi, ukiangalia hata jezi za Yanga waliovaa. Sio waliovaa nguo za nyumbani wako wengi kuliko wana Yanga, lakini watu sasa hivi kuvaa nguo ya Yanga yenyewe wanaiogopa humo mtaani. Hebu piga mahesabu, mimi hapa narudi vipi nyumbani sasa hivi? Yaani sasa hivi ukipita mtaani wanakuzomea, yani wanakungonga, wanakupiga finga. Wao wakitoka hapa anajipakia kwenye magari anafunga tinted mwendo. Leo natamani hata gari lenyewe uondoke nalo, wakija wachezaji hapa alipo. Yaani na wao enda kapande madadala kama tunavyopanda sisi, na wao wazomewe. Mambo ya kipumbavu namna hii. Tushachoka sisi. Mambo gani haya tunaloletiana haya? Kuna mtu analetwa uwanjani, tunakuja wenyewe hapa. Sasa kama tunaleta tunakuja kuishangilia timu. Bwana anatuhamasisha tuje uwanjani na watu tunajitolea kuja uwanjani. Watu wengi sasa hivi washakata tamaa na hii timu. Ndio maana sasa unakuta watu wana vibegi vibegi tu. Miaka ya nyuma mtu huwezi kumkuta kabeba kibegi namna hicho. Watu wamebeba minguo humo ya nyumbani. Matokeo yakiwa mazuri anachukua nguo ya Yanga anatinga. Matokeo yakiwa mabaya anachukua nguo ya nyumbani anavaa. Ina maana wewe huu ni uoga. Wewe ina maana lazima wajifunze wachezaji. Ipo siku hapa mchezaji atakuwa atoki na kula mpata. Hapa ipo siku watu watalala kwenye matairi, gari atakuwa liondoki kama mabomu atapigwa. Huu ni udhalilishaji. Yanga ipo tangia jeshi linavaa kaptula. Yanga ipo. Leo hii Yanga inadhalilishwa, hakuna anayekamata nafasi ya kwanza. Yanga ile ya nguvu ya buku. Yanga ile nguvu ya buku ilikuwa ina nguvu. Leo hii ina viongozi rafiki yangu, Yanga inafanya utopolo namna hii. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii bwana.
Kwa leo Yanga utopolo.
Leo mwenye kununa mwacha anune, hakuna anayenilisha mimi. Na nitaendelea, wacha wakasirike uwanjani, mimi nitakuja. Kila mimi mechi zote lazima nije, lakini kwenye ukweli lazima tuongee. Sisi mashabiki ndio wanaotuma. Wao wanakuwa wapo mikataba hapa wanachukua hela za bure tu. Watuletee mambo ya kipumbavu bwana. Wasituletee mambo ya kipumbavu. Hao wenyewe hao wanachukua mipunga bure tu hapo. Mambo ya kijinga. Ipo siku tutawakimbiza hapa. Watu wana hasira kweli kweli, wanatudhalilishia timu yetu bwana. Kama amechoka waondoke.
Kwa wataka fanyeje sasa?
Nani?
Kwa wataka fanyeje?
Kama huyo Msola mwenyewe kama imemshinda kaza ondoke. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa nani huko? Amechezea timu ya Simba, anaonekana hata yeye mwenyewe mwanachama wa Simba vile vile. Hey, kama hawezi kuiongoza timu bora ondoke.
Mbona mvafunga Simba maneno hayakuwepo sasa?
Nani?
Hayo mvafunga Simba.
Hivi unanielewa Kiswahili ninachokizungumza? Msola anachokifanya, kamati inavyotimia siku ya mechi ya Simba na Yanga ndo anaileta kamati. Na kamati ndugu yangu unaofanya timu ishinde, lakini mechi ile ikiisha kamati zinavunjwa zinapelekwa zinakokujua wenyewe. Lakini wakati wanagombea madaraka pale Yanga walisema tutatetea Yanga mpya, kombe mapema, tutashiriki klabu bingwa. Leo wewe unakuja kuchezea mpira mbovu namna hii, na nawaambia kabisa viongozi wa Yanga wakitaka pale wakitaka wainusuru hapa, wakitaka watunusuru mashabiki tusiandamane pale kwenye klabu, waje watolewe FA waone. Sasa hivi kwenye klabu huku tushakosa hivyo Vodacom, waje wakose klabu bingwa nani FA waone.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.